Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Heroes Success Story. Nataka leo nikufundishe namna ya kujenga utajiri wa kizazi hadi kizazi na ukadumu. Leo naenda kufundisha, je, utajiri wa kizazi ni wa aina gani, lakini pia mbinu za kutengeneza utajiri utakaodumu hata wewe baada ya kuondoka hapa duniani. Je, utajiri wa kizazi ni utajiri gani? Utajiri wa kizazi ni utajiri ambao utadumu kwa watoto wako, wajukuu wako, wajukuu wa wajukuu wako, lakini pia hadi kizazi cha nne. Lakini pia ni utajiri ambao utaweza kudumu na asili ya familia ile itakuwa ni familia ya kitajiri. Lakini pia lazima ujue kwamba pesa zile zitaweza kurisishwa kutoka mtoto mmoja kwenda mtoto mwingine. Ili uweze kutengeneza utajiri wa kizazi, lazima ujue kwamba mimi nahitaji. So kuna familia nyingi utaweza kuzijua na hizi pia utakuwa unazifahamu ambazo hawajawahi kufilisika. Kwa mfano, kuna Kennedy, kuna familia za kina Walmart au akina Walton. Ni familia ambazo zipo hata Kitanzania, unaweza watafute wakina Bakhresa, wakina Mengi, wakina Mo. Ni watu ambao baadaye wataweza kutengeneza kizazi na kizazi cha utajiri kwa wanarisishana. Kuna wewe leo nataka nikufundishe mbinu kama na wewe unataka uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa watu wakuu. Kumbuka kusoma Biblia Takatifu yenyewe inasema Mwanzo 1:26 mpaka 28, anakuambia utazaa, utaongezeka, utazidishwa. Hii inakuwa ni kitu ambacho Mungu amekiumba ndani yako kwamba unaweza kuwa na unaweza kupata. Ishu ni kujua mahesabu ya kiroho na hesabu ya kimwili ambayo unaweza kuyatumia. Sasa mbinu 6 za kutengeneza utajiri wa kizazi na kizazi ni hizi hapa. Cha kwanza, tumia pesa yako kwa hekima. Use your money wisely. Kuna watu wengi hapa duniani huwa hatujui namna ya kutafuta pesa na kutumia pesa kwa usahihi. Mitego michache ambayo huwa inaweza kutufanya pesa yetu ipotee ni kama ifuatayo ambayo tunatakiwa tuepuke. Kwanza, kuna pesa za dharura za kutosha zilizohifadhiwa ili kutengeneza mambo yanapoenda mrama. Kwa hiyo nataka nikwambie mitego michache ambayo unatakiwa uiepuke kama unataka pesa yako isije ikapotea na matumizi ya pesa yako yakawa hayaeleweki. Mfano, kwanza ni unakuta huna pesa ya dharura ya kutosha pale ambapo mambo yanapoanza kuharibika. Lakini changamoto ya pili au mtego wa pili ni gharama zako haziko katika udhibiti. Kwa hiyo unajikuta kwamba unatumia pesa bila kufata mpangilio. Lakini cha tatu, unanunua vitu ambavyo hauvihitaji kabisa. Mfano, gari jipya la kifahari, nyumba kubwa zaidi lililo zuri zaidi, ambalo kwamba una nyumba lakini unataka utengeneze nyumba kubwa zaidi. Kwa hiyo ufanyeje uepuke hii mitego? Kwanza jilipe kwanza, okoa 10% kwanza ya mapato yako kwenda nyumbani, iweke kama akiba. Cha pili, pata udhibiti. Pesa yako hakikisha haitumiki kwenye vitu ambavyo si vya msingi. Lakini kitu hichi cha tatu, lazima uwe tayari kuondoa ile mentality kwamba nikiwa mtu wa daraja la kati lazima niishi maisha safi kuliko wale matajiri. Hii ni mentality ya watu kuzidi kuspendi kwa sababu wanasema sasa pesa ya nini? Mbona matajiri wana pesa lakini bado wanaishi maisha ya tabu? Watu wengi wanaishi maisha ya tabu ni kuishi kwa kujibana au kwa kuweka akiba. Kwa wengi wanahisi maisha ya furaha ni kutumia pesa, kitu ambacho si kweli. Unapotumia pesa sana, ina maana una possibility kubwa ya kuja kupata matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiafya, kwa sababu utaanza kuishi kwa msongo wa mawazo. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kufuatilia pesa yako inatokaje au mtiririko wa pesa zako. Cash flow, pesa inaingiaje, pesa inatokaje? Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwamba tunaingiza kidogo zaidi ya tunavyotoa pesa. Tunatengeneza pesa ndogo kuliko ile tunayotumia. Sasa ukifika ile point, ina maana kama mtaalamu wa kiuchumi kuna uwezekano mkubwa baadaye kuja kupata changamoto ya kifedha. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kila dakika 15 kwa wiki zitumie kusoma maswala juu ya fedha.
Lazima uwe tayari kusoma masuala juu ya fedha, lakini pia kutafuta kufuatilia kila kinachoendelea kwenye fedha yako. Watu wengi kwa nini huwa tunashuka? Ni kwa sababu huwa hatuna muda wa kutosha kufuatilia kila kinachoendelea. Kwa hiyo ni kama tuna beti hivi na tunahisi kwamba tukibeti, yani tukaiacha bila kufuatilia, basi ndo itazaa. Hapana. Kumbuka pesa inahitaji mahesabu, inahitaji kanuni, lakini pia inahitaji nidhamu. Tukijua hicho kitu, ina maana kuna possibility kubwa sana ya kuja kupata pesa ya kutosha. Lakini pia kitu cha nne, hakikisha unatengeneza vyanzo vya kipato ambavyo si vya moja kwa moja. Nikiwa na maana gani? Passive income streams lazima uzitengeneze. Kuna pesa ambayo unaipata moja kwa moja, labda una biashara fulani au una kazi fulani au una ajira fulani. Kwa hiyo kuna mshahara ule wa mwisho wa mwezi au mapato ya kila siku. Sasa passive income ni vile vitu ambavyo unavitengeneza kwamba hata kama usipofanya kazi pesa inakuwa inaingia. Mfano, umejenga nyumba ya wapangaji, unakuwa unajua hata nisipofanya kazi mwisho wa mwezi pesa yangu ipo. Au niwekeza pesa kwenye hisa, ninapokuwa ni mwisho wa mwezi kwenye kampuni fulani, mimi kuna kitu napata. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo jitahidi kuwekeza. Watu ambao wamefanya hivyo wapo wakina Bill Gates kwenye kampuni yake ya Microsoft. Kwa hiyo yeye hata asipofanya kazi, wale ni Buffett, hata asipofanya kazi, vyanzo vya kipato vinakuwa vinaingia. Sasa wewe ujiulize, ni kitu gani ambacho wewe leo usipofanya kazi labda mwaka na pesa itakuwa inaingia? Kama hauna hicho kitu, ina maana kuna possibility kubwa ya kuja kuwa na changamoto ya kifedha. Lakini kitu cha tano, endelea kujifunza mambo mapya. Endelea kujifunza kwa sababu mtaalamu Warren Buffett anasema mkakati mzuri wa kufanikiwa ni kuondokana na uvivu na kuanza kusoma vitabu, kuanza kufuatilia mafundisho na kuwa tayari kuwa mpya kila siku na kunoa uwezo wako. Lakini kitu cha sita, anza safari yako ya uhuru wa kifedha sasa kwa kutumia kanuni ya 72. Kanuni hii ni kanuni ambayo inakusaidia kwamba uweze kutengeneza matokeo yale unayohitaji hapa duniani kwa kuwa tayari kuweka kwa ajili ya akiba ya baadaye, ya kuja kuweka mipango ya kuja kustafu baada ya muda fulani. Kwa sababu kumbuka, kadri unavyokwenda au unavyozidi kukua ndivyo hata na nguvu yako ya kufanya kazi inapungua. Sasa kama nguvu inapungua, unategemea nini? Je, kama ugonjwa ukija itategemea nini? Kama changamoto utazipata, complication kwenye kazi, ni nini kitaendelea? Ndio maana ukifuatilia familia nyingi ni mizigo kwa watoto wao, unakuta wazazi ni mizigo kwa watoto wao. Sasa kitu hicho ni kitu hatari sana ambacho kitaweza kukufanya wewe uwe muhitaji, uzao wako uwe muhitaji, na mwisho wa mwisho kiwe ni kizazi cha umaskini. Leo ukianza kubadilisha mindset na kuanza kuwa tayari kujifunza namna ya kuweka pesa yako na kutunza pesa yako kwa ajili ya kizazi na kizazi, ndipo utakuja kuwa mtu mkuu, bilionea, au mtu ambaye atakuwa na pesa nyingi na hatakuwa na njaa na atakuwa na uhuru wa fedha. Naitwa Apostle, napenda sana, ningependa leo anza kufuatilia mafundisho yangu, lakini pia tafuta vitabu vyangu, vipo vingi zaidi ya vitabu 40 vitakavyoweza kusaidia. Lakini pia ukitaka ushauri juu ya nini cha kufanya ili upate uhuru wa kifedha na kuwa mtu mkuu hapa duniani kirahisi, yote yanawezekana. Naitwa Apostle, I love you so much. God bless you. Thank you for watching.